Sasa. Juisi, maji.
Mimi niko sawa bana.
Utaki chochote kutia Baraka mzee?
Niko sawa bana, usijali.
Nakuletea maji.
Niko sawa bana.
Kuletea maji. Sawa. Sorry nimekuweka. Inafanya kazi lakini tena.
Iko sawa.
Okay. Mimi nafikiri sasa ungepiga maji kama tunatoka hii tuende kwenye mizigo mingine. Sawa.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Basi ngoja nimpe taarifa sasa mzee, kutoka tu imetoka sasa moja kwa moja. Sawa.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto.
Aisee, nyimbo nzuri sana jamani. Da, umeimba vizuri sana. Baraka. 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 Umeimba vizuri sana.
Asante, nashukuru.
Sawa. Lakini unaonekana uko sawa.
Nipo sawa.
Yaani unajua kwa tulivyotoka kule mpaka hapa kidogo umebadilika, yani uko tofauti.
Ni kweli sipo sawa. Kuna tatizo ni kuhusu ile simu niliyopigiwa.
Lakini nakumbuka mwanzo nilikuuliza tatizo ukasema yule mtu ni wa mzaa tu.
Ni kweli. Lakini sasa ni kama naona ni leo yuko serious na kuna kitu nilipaswa nimsikilize.
Oh. Pole sana kaka.
Asante. Tafadhali. Naomba tu mimi sasa niishie hapa ili niweze kurudi kuendelea na hichi ambacho kimetokea.
Lakini kumbuka leo nilikuwa nimetenga ratiba kwa ajili yako na ulisema kwamba kuna sehemu unataka kwenda.
Nisamee sana na samahani sana kwa kuweza kuvunja ratiba yako. Nisamee sana.
Au usijali, usijali. Usijali bwana, vitu vya kawaida.
Nashukuru.
Nafikiri tuonane tena wakati mwingine tu, si wakati bado upo bwana.
Asante sana.
Haya.
Asante. Kweli.
Haya.
Baba, nyimbo nzuri.
Kweli eh? Nikuwekee tena? Haya, sawa.
Imeshanigharimu. Nachojaribu kufanya sasa hivi ni kuweka tu ukweli wote hadharani. Yeah. Lakini anajua ukweli kwamba mtoto sio wake. Japokuwa hajui kwamba wewe ndo baba wa Junior. Baraka, nisikilize. Junior ni mtoto wako. Ni mtoto wako wa damu. Kama ni makosa yalishatokea, mimi ninachokwambia hapa ni ukweli. Kwa hiyo maamuzi ya nini ufanye hiyo juu yako.
Huyo ndugu yako uliyemfuata hapa hayupo.
Baraka sijamkuta, lakini nimeonana na wewe, ni heri zaidi akijaribika kitu.
Haya, kuna nini?
Zuri hilo. Hilo zuri. Hivi Lulu, yule jamaa niliyokuona naye pale akawa anakununulia viazi, ana maana gani ama ana umuhimu gani kiasi kwamba wewe uko tayari kuharibu ndoa yako kwa sababu yake?
Kwa hiyo kadri unavyozidi kunizoea na adabu yako inazidi kushuka kwangu eh?
Lulu, unazungumza mambo ya adabu hapa? Wewe unazungumza issue za adabu? Wewe una adabu? Yaani wewe mpaka unazungumzia vitu vya adabu. Koja nione hiyo adabu yako. Hiyo adabu unaizungumza wewe ni adabu gani hapo? Mtu unafanya ujinga kama mke wa mtu, unafanya upuuzi kama hapo, ulikuwa unafanya nini hapo? Ni nini iko?
Hebu subiri. Hii picha ilikuwaje imemfikia huyu Angel? Na kwa nini ameituma?
Hey! Yaani wewe unaona swali hapo ni kuniuliza mimi picha imenifikiaje? Swali ni nini unafanya iko? Iko ni nini? Una majibu? Wewe unafanya upuuzi yani unamharibia rafiki yangu. Hicho kitu ni kitu gani iko?
Kobe. Kuna kitu gani kinaendelea?
Ah?
Kuna nini?
Ah, tupo. Tupo. Tupo vipi? Tupo kuja hapa. Upo kana.
Karibu mume wangu. Habari za saizi?
Salama, mshindaji.
Salama.
Njoo chumbani.
Oya. Kwa mwanangu mimi hapo ndo yani mimi ndo nina makosa, naonekana mimi ndo nina makosa hapo.
Kobe, hebu nisikilize kwa makini basi.
Jamani.
Wewe ulichokosea ni namna ya kufikisha taarifa. Hizi taarifa ulipaswa unifikishie mimi na mimi ndo nimfikishie mke wangu, lakini sio wewe kwenda moja kwa moja ukamueleza mke wangu. Hilo tu ndo ambalo umekosea Kobe. Hujafanya sahihi kabisa.
Baraka, wewe ndo kuongea maneno hayo? Wewe ndo kuniambia mimi hivyo? Wewe? Haya.
Kobe, Kobe, hebu tafadhali naomba usikuze mambo.
Sawa.
Sawa? Tafadhali nakuomba sana rafiki yangu, nakujua. Usikuze mambo. Hakuna chochote ambacho unakikuza hapa. Mbona ni katika hali ya kuweka tu sawa hili jambo.
Kwa wewe kwa akili yako unavyotaka kusema kwamba mimi ndo nimeelewa. Yaani unavyoongea hivyo. Mimi sijaelewa chochote mzee, sijaelewa chochote. Mimi siwezi kufumbia macho kitu ambacho hakifumbiki. Wewe si ndio umezoea baba, fumbia macho hivyo vitu. Mimi
Mapenzi kweli napoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo, kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo, wenye true love kwako. Mapenzi kweli yanapoteza ndoto.